Sana ndugu mtangazaji, mchezo ulikuwa mzuri sana, timu zote zimepambana kwa 100% kwa ajili ya kupambania timu zao.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga. Yeah.
Umeonaje matokeo hayo, unapokea vipi?
Kwa kweli matokeo ni mazuri sana kwa sababu ndugu zetu kamdomo. Kalikuwa kamdomo kingi kamdomo, lakini leo
Unadhani wamefeli wapi?
hawajafeli sema ndio uwezo wao, walikuwa na mara nyingi walikuwa kutumia bahasha nyingi, uwezo mdogo, na walikuwa wanatumia mtu wao mmoja yule manguvu, nguvu kudensa.
Dakika zimechezwa ngapi?
Kibu Dennis hakuwepo, nguvu kudensa. Kwa hiyo leo wamekutana na wataalamu na bahasha zikagonga mwamba, na Mungu pia akawa katika upande wa madogo. Ya, kiukweli shetani alikuwa ameingia, shetani alikuwa yupo kwa Simba, lakini Mungu akataka asimamie hawa madogo kama ilivyokuwa unaona kwa mfano. Madogo alikuwa anataka kunyimwa haki, kudhulumiwa. Kadi nyekundu ambayo ilikuwa sahihi, pia dakika nyingi, lakini Mungu kasimama na madogo, amefanya vizuri, amepata pointi moja. Ndio.
Unadhani Fountain walikuwa wazuri sana upande gani?
Walikuwa wazuri katika masuala ya ulinzi, walikuwa na nidhamu katika ulinzi, pia katika kushambulia walikuwa wako vizuri, walikuwa wametumia nafasi wanazopata ndio wameitumia, wamepata goli.
Goli la Chasambi la kujifunga. Moment ile ilipotokea ulipokeaje?
Kwanza bonge la goli. Chasambi kafunga bonge la goli. Bonge la msimu, yani ile goli bonge la msimu. Kwa hiyo nampongeza sana Chasambi kwa kupata goli na kujiongezea katika ile nani yake ya magoli. Amepata goli, anaweza kachukua, anaweza kuwa goli bora.
Na neno moja kwao sasa kuelekea kupambania sasa kikombe cha ligi kuu.
Katika kupambania kikombe cha ligi kuu na waita mara tatu. Makolo, makolo, makolo. Imeisha hiyo. Yaani imekwisha. Hawezi kutoboa. Tutakutana mwezi wa 8. Rastakui, Ramovado, Santa Porento, Shonji Baikweli. Acha toto, acha toto, wameisha brother. Kwisha.